TPA tumekubaliana tarehe 4, nimewakubalia hiyo tarehe yenu, si ndio? Tarehe 4 mwezi wa 4. Iwe tarehe 4 mwezi wa 4, no extension. Nataka mgodi huu uanze kutema, wananchi wa Tanga na Watanzania wafurahie mali hii ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia kaiweka hapa Tanga. Hakuna cha kusuasua hapa. Kwa hiyo mradi ukamilike kwa wakati na miradi mingine mnayoisimamia. Kazi hizi ndugu zangu lazima tushirikiane. Kwa nataka tena kuwakumbusha wajibu wa viongozi, lazima kushirikiana. Waheshimiwa wabunge, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wafanyakazi, viongozi wa taasisi zote za umma na wananchi, lazima tushirikiane kuijenga Tanzania. Hakuna mwingine wa kutujengea nchi hii. Tanga hii ina vitendo vingi vya kihalifu, magendo, kuna biashara ya hovyo ya madawa ya kulevya, watoto wetu wanaumia. Tutakuwa na taifa gani la mazezeta hapa? Kazi yao ni mirungi tu. Uvuvi haramu umeshamiri hapa, madawa ya kulevya yako, uhamiaji haramu Tanga, biashara ya binadamu hapa hapa, na nyinyi vyombo mpo. Kwa hiyo natoa onyo kali, asitokee mmoja wa vyombo, watumishi wa vyombo, taifa hili linawategemea. Kama kuna elements za hovyo, kama baadhi yenu wanafanya mambo ya hovyo, semeni, tutawaondoa wakae pembeni na kuwachukulia hatua za kisheria. Msijihusishe kabisa na vitendo kama hivi vya kihalifu. Mkijihusisha nyinyi hamtatusaidia kuwanasa na hao wengine. TRA, pamoja na kuwa nimeagiza wawaangalie nyinyi mlioko hapa, kwa namba inaonekana mnafanya vizuri, lakini mngefanya vizuri zaidi, mapato kutoka Tanga yangekuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ninamtaka Kamishna General awatupie jicho kali. Uvujaji wa mapato hapa Tanga bado ni mkubwa. Kwa hiyo mkaze buti ukusanyaji wa mapato na kuziba mianya yote ya uvujaji wa mapato. Na narudia tena, maagizo haya maana yake sio kwamba sasa mwende mkanyanyase wafanyabiashara. Maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na rais wetu yako bayana, mkakusanye kodi kwa mujibu wa sheria, sio kwenda kunyanyasa wafanyabiashara wanaokuza biashara zetu na pato la taifa. Tunataka wengi wavutike kuja kufanya biashara, sio kuwanyanyasa.